Section of leaders from North Rift region have come out in defense of farmers implicated in the latest maize scandal at the National Cereals and Produce Board. They say the scandal is conspiracy between the Cereals and the Produce Board and unscrupulous traders. Ainabkoi Member of Parliament William Chepkut says all the 9 farmers mentioned as illegal traders are genuine farmers who buy maize from small-scale farmers and sell it in large quantities to NCPB.
List yenye ilitoka, hawa ni farmers. They are genuine and original farmers. Na list yao ni kama zifuatavyo. Moja ni Simon Chongwony kutoka kwangu Chesogor, anaitwa Kiplalang. Hiyo natetea kabisa vilivyo kwamba hiyo ni mkulima. Na mtu mwenye amelete mahindi kutoka mahali pengine, naomba operational arm of government, especially agency, washike haraka iwezekanavyo. Yenye tunauliza His Excellency the President of the Republic of Kenya ni kwamba farmers wenye mahindi zao hawajalipwa na farmers wenye mahindi zao bado ziko kwa nyumba wasipeleke cereals na wahakikishe kwamba wamelipwa. Kenye tunaomba ni kwamba nataka interest rates ikuwe waive. I want waiver kwa AFC na all the banks, kwa sababu we have the maize, zingine ziko cereals hawajalipa sisi, zingine ziko stores, kwa sababu wanawe vingi maneno za kofi. Hata mimi mwenyewe na plead, humbly pleading with His Excellency kama president a waive maneno za interest rates.